Yako siyo emergency. Kesho yako ni mchakato wa kila siku. Kila mtu ambaye anaelekea hatima fulani, anaelekea kesho yake fulani, haitokei tu kama emergency. Nikazungumza kitu kimoja siku ya jana, nikasema hakuna mtu ambaye ni daktari by emergency. Imagine umeenda hospitalini na unakutana na mtu hospitali, unamuuliza umejifunza wapi udaktari? Anakwambia unajua, jana niliona gazeti linalofundisha namna ya kupasua matumbo ya watu. Kwa hiyo niliposoma lile gazeti nikaona na mimi naweza kuwa daktari. Kwa hiyo anasema na mimi leo niko hapa nikufanyie upasuaji. Imagine unakutana na mtu wa jinsi hiyo, automatically utakataa hata kufanyiwa upasuaji. Hakuna mtu ambaye ni daktari na leo asijiandae kuwa daktari. Kwa hiyo chochote ambacho tunakiona kwenye maisha ya mtu is not an emergency. Ukiona mahali popote kuna ndoa nzuri, ndoa nzuri sio emergency. Ndoa nzuri ni process. Maana yake kulikuwa na mwanaume mzuri ambaye aliandaliwa kuitwa mume, na kulikuwa na mwanamke mzuri aliyeandaliwa kuitwa mke. Leo hii ukiona frustration kwenye ndoa, ukiona migogoro kwenye ndoa, ni matokeo ya watu ambao hawajaandaliwa kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo hatima nzuri ya ndoa ni matokeo ya mwanaume mmoja aliyeandaliwa na mwanamke mwingine aliyeandaliwa, walipokutana wakatengeneza ndoa nzuri. So ndoa nzuri sio emergency, au ndoa nzuri sio bahati. Maana yake nini? Huyu mtu ametengenezwa tokea mwanzo. Daktari mzuri hatokei kwa emergency. Daktari mzuri anaenda shuleni, anakaa miaka 5, anasoma dentist, aanze kutibu watu meno, anaanza kusoma kuhusiana na mambo ya mifupa, aweze kutibu watu mifupa. Anakaa miaka kadhaa anajifunza, anakaa miaka kadhaa anajifunza. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinatokea kwa mtu kama emergency. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Ukiona mtu yoyote ambaye ni mfanyabiashara mzuri, ni mfanyabiashara mzuri kwa sababu ana observe principles za kuwa mfanyabiashara mzuri. Sema amen. Utakuta huyu mtu anaamka mapema, anafanya kazi mapema na vitu vyake vinaenda vizuri. Nisikilize, nikasema jambo la kwanza, hatima ya mtu sio emergency. Jambo la pili nikakuonesha na maandiko. Ukiangalia Yeremia 29 mstari wa 11, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo yaliyo mema wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini lenu siku zenu za mwisho. Nikazungumza mawazo ya Mungu ni mawazo yaliyo mema. Kwa hiyo hakuna kitu kinachotokea kwenye maisha ya mtu ambacho Mungu hakukiona kabla. Na mawazo ya Mungu juu ya mwisho wa kila mtu ni mawazo mema. Sema amen. Lakini tukaangalia Isaya sura 46 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Nitasoma mstari wa 10. Anasema mimi ni Mungu nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Unaweza ukaona Mungu anaweza akaongea vitu vya mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hiyo hakuna hatima ya mtu ambaye Mungu hajui. Kwa hiyo hatima yako Mungu anaijua. Kwa sababu gani? Mungu ana tabia ya kutangaza mwisho kabla ya mwanzo. Amen. Anasema hapa, na tangu zamani mambo ya kale yasiyotendeka bado nikisema. Angalia, kwa hiyo Mungu ana tabia ya kuzungumza mambo ambayo bado hayajatokea. Anasema nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Jambo la kwanza tukaangalia hatima ya mtu sio dharura. Moja, Mungu anajua. Lakini namba mbili, hata wewe unajua kesho utakuwa nani. Inawezekana kila kitu unachokifanya siku ya leo kinakuonesha kesho utakuwaje. Haiwezekani leo ukawa unafanya uasherati alafu usifikiri kesho kutakuwa na kesho nzuri. No. Haiwezekani leo ukawa unalala mpaka saa 4 asubuhi alafu unasema kesho nitakuwa tajiri, utakuwa maskini. Kila wakati unapolala, unalala, ufanyi kazi kwa bidii, ni unabii tosha kwamba wewe utakuwa maskini kesho. Wangapi wananielewa? Unapogombana na watu usitegemee kwamba utakuwa na kesho nzuri. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini tukaangalia jambo la pili, nikasema mchakato na matumizi yako ya siku moja unaamua uwe nani kwenye maisha. Mchakato na matumizi yako ya siku moja unaamua uwe nani kwenye maisha. Nikazungumza kitu kimoja jana, nikasema Mungu ametupa watu wote masaa 24 na ametupa siku 7 za wiki. Tajiri na maskini wote wamepewa masaa 24 na wamepewa siku 7 za wiki, ila matumizi ya kila mtu yametofautiana. Wote tuna masaa 24 ila matumizi yametofautiana. Mwingine analala masaa 10 mpaka masaa 12. Ikifika saa 1 jioni anasema ni vizuri mtu awe na afya nzuri, ulale mapema. Kwa hiyo anaenda kulala saa 2 usiku. Anasema mimi watoto wangu napenda sana wao wamelala saa 2 usiku, na mimi napenda saa 1 niwe nimekula, alafu saa 2 niwe nimelala. Kumbuka wakati wewe unalala, kuna mtu mwingine wakati ule ndo duka lake ndo limepamba moto, anauza bidhaa. Kwa hiyo usije ukategemea kwamba kesho mtafanana. Kwa hiyo usije ukamkamata mwenzio kwamba kesho ni mchawi. Kwa nini ni mchawi? Kwa sababu ana utajiri sana. Saa 11 ameamka, amefungua duka. We saa 11 ndo kwanza unaota ndoto ya 7. Mwenzako saa 11 ameamka, matumizi yake ya muda analala masaa 4 kwa siku. We unalala masaa mangapi? 20. Unasema ni vizuri mtu awe ana afya njema. Kwa hiyo vizuri uwe unalala, unapumzika. Angalia, unapotumia muda wako vibaya unakula kesho yako. Kila unapotumia muda wako vibaya unakula hatima ya watoto wako. Usitegemee watoto wako watalala kwenye nyumba nzuri kwa namna unavyong'orota. Kuna watu hapa wana sifa ya kulala mpaka udenda umetoka kwenye kitanda, umechafua kitanda. Mwanaume mzima umelala masaa 11 na unajisifia, unajua mwanaume ni afya bwana wewe. Angalia kitanda, mwanaume umejaza mate. Mwanaume umejaza ndoto chafu, umeota leo wanawake wa jinsi, kesho wanawake wa jinsi. Angalia umelala toka saa ngapi? Saa 2 usiku. Mwanaume, wanaume wenzako wamelala saa 7, amefunga duka saa 6:30 usiku. Kwa hiyo kesho ya huyu mtu itakuwa kubwa. Wangapi wananielewa? Nimezungumza pointi ya kwanza, nimesema hakuna hatima ya dharura. Kwamba Mungu nahitaji unitengenezee maisha. Na ndio maana hata tunapoomba, tunaomba Mungu atupe hekima namna ya kuzimaximize siku zetu kwa faida, kutengeneza siku zetu kwenye matumizi ya faida. Wangapi wananielewa? Kama unanielewa sema amen. Kwa jambo la pili nikasema tajiri na maskini wote wamepewa muda sawa. Mtu yoyote aliyefanikiwa na yule ambaye hajafanikiwa wote wamepewa muda sawa, lakini matumizi ya muda ni tofauti. Angalia namna unavyotumia muda wako. Saa 7 mchana mtu amefunga duka. Saa 8 mchana mtu amefunga duka. Saa 11 amefunga duka. Listen to me, utakuwa maskini. Make sure unafanya kazi kwa bidii. Kama una kipawa unaimba, hakikisha unatunga nyimbo nzuri na unarekodi vizuri na unazitoa vizuri. Tumia siku yako vizuri. Watu wengine wanatumia siku zao kubembeleza wapenzi. Unajua mimi bwana nampenda sana. Anatumia siku yake kubembeleza wapenzi. Nisikilize, baada ya mapenzi njaa itauma. Unahitaji pesa. Ungapi ananielewa? Angalia namna gani unatumia siku yako. Mwingine hana cha maana. Leo hii amekuwa ni msindikizaji wa marafiki. Anakutana na rafiki cha ng'ombe, anasema okay, nakusindikiza mpaka pale. Angalia lisali moja ulilomsindikiza, umepoteza muda wa kuzalisha mali. Nilizungumza jana. Kuna walokole ambao akiamka tu fulani akimpigia simu, leo uko free? Leo niko free kabisa. Yani ulikuwa na shida shosti? Nilikuwa na shida bwana. Nilikuwa nataka unisindikize mjini. Tunaenda kufanya nini? Unajua kuna mishe yangu nafuatilia, kuna pesa zangu nafuatilia. Anasema twende. Anatumia masaa 5 kumsindikiza shosti. Maisha yake shosti yako yanaenda, wewe unabaki kawaida. Mwenzako anakuwa tajiri, wewe unabaki maskini. Nisindikize bwana, nataka niende kufuatilia vitenge. Kuna lijamaa unalikuta kabisa liko busy linamsindikiza jamaa mwenzie. Ah bwana, kuna mradi naenda kucheki. Ah, haina shida, mimi nakusindikiza. Mimi nakusindikiza.
Masaa 9 amemsindikiza, jioni saa 10 inafika, hana cha maana alichofanya. Wangapi wananielewa? Mara zote uwe unajua namna ya kutumia siku yako. Jifunze namna ya kumaximize profit kupitia siku yako. Chochote ambacho unakifanya kiwe ni cha faida. Mchakato na matumizi yako ya siku moja unaamua uwe nani kwenye maisha. Hakikisha unaamka mapema. Amka saa 11 asubuhi au saa 10 alfajiri. Ingia kwenye maombi, omba lisali moja. Mara baada ya kuomba, anza kujiandaa, anza kushughulika. Kama unakanda mandazi, kanda saa 11. Saa 12 uwe barabarani unauza. Wateja wote ambao wanaamka alfajiri wanaungisha wewe kwanza. Sasa mtumishi wa Bwana unaamka saa 4. Si unaenda kumuuzia nani mandazi? Unaamka saa 5 unaenda kufungua duka. Mlokole anaamka saa ngapi? Saa 5 anaenda kufungua duka. Hakuna destiny ya mtu anayetumia muda wake vibaya. Hakuna hatima nzuri kwa mtu anayetumia muda wake vibaya. Hata mtu ambaye ameoa au ameolewa, unaweza ukabembeleza mapenzi ya mume au mke. Umebembeleza mpaka saa 3 asubuhi, saa 4 asubuhi, ikifika saa 6 mchana njaa inauma. Hujafanya kazi. Mapenzi pasipo kazi, pasipo bidii, hauwezi ukafanikiwa. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Ndoa nzuri inanoga wakati pesa zipo nyumbani, na pesa zinapatikana kwa sababu ya kazi. Unakuta mtu imefika saa 11 anacheza bao. Saa 11 mwanaume kijana anacheza bao. Saa 7 mchana mwanaume unakuta ana msokoto mrefu wa bangi, anavuta bangi. Anajisifia, unajua hii bangi, unajua hii bangi tamu, hii bangi tamu. Unakuta akili tu zimeshavurugika, akili hazieleweki, bangi tamu. Listen to me. Hauwezi ukafanikiwa kama huna matumizi mazuri ya muda. Namna unavyotumia muda wako inaamua utakuwaje kwenye maisha. Mwenzako anaamka saa 11, anarudi saa 6 usiku. Anaamka saa 11, anarudi saa 6 usiku. Anafanya kazi kwa bidii. Amemaliza kazi ofisini, anaenda kwenye mradi wake wa nguruwe, anaenda kwenye mradi wake wa kuku. Huyu mtu maisha yake hayatabaki kawaida. Angalia kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 17. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 17. Anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima. Angalia mstari unaofuata. Anasema mkiukomboa wakati. Hekima anayoizungumza hapa Mungu ni hekima ya namna gani? Ya kuredeem time. Lazima ujue namna ya kukomboa muda. Komboa muda kutoka kwa marafiki wabaya. Komboa muda kutoka kwenye kusindikiza sindikiza watu. Kuna Wakristo ambao ni wasindikiza sindikiza watu. Akija fulani nimemsindikiza, akija fulani nimemsindikiza. Unajua rafiki yangu fulani aliniomba nimsindikize, amefiwa na rafiki yake, kwa hiyo akaniomba nimsindikize. Angalia, anasindikiza tu, anasindikiza tu. Alifiwa na rafiki yake, alifiwa na jamaa yake, alifiwa na fulani. Ye siku zote ni kusindikiza. Hakunaga maisha ya mafanikio kwa mtu asiyejua matumizi mazuri ya muda. Analia wiki nzima, analia wiki nzima. Ni matumizi mabaya ya muda. Jua namna ya kutumia muda wako vizuri. Kuna changamoto imetokea, shughulika na changamoto mara moja, rudi kwenye kazi. Kuna changamoto imetokea, rudi, nenda kwenye changamoto, ishughulikie, rudi kwenye kazi. Kuna watu wengine mambo yao hayaendi kwa sababu anaenda kwao kila siku, anaenda kutembelea kwao kila siku, anaenda kutembelea kwao. Nisikilize, sio vibaya kutembelea kwenu, ila tumia muda wako vizuri. Amekaa nyumbani amenyosha miguu, nimeenda kumtembelea baba. Li mwanaume lizima limeenda kumtembelea baba wiki 3, linamsalimia baba. Wiki 3 za kutengeneza pesa umepoteza. Salimia baba, baba unaendeleaje, uko vizuri? Siku moja, kesho geuza, rudi kwako. Tengeneza nini? Pesa. Wangapi wananielewa? Hakikisha maisha yako yanaenda vizuri. Sasa unajua bwana, ndugu zangu walinimisi sana muda mrefu sana, hatujaonana muda mrefu. Huo ni umaskini. Maskini wote wana muda wa kutosha. Ana muda wa kusindikiza watu, ana muda wa kukaa kwa ndugu zake mwezi mzima. Unajua huu mwezi naenda kumtembelea mjomba mwezi mzima. Wewe, hizo akili za umaskini. Hakuna tajiri ambaye anazurura zurura. Utakutana na Mo, umewahi kutana na Bakresa yuko mjini anazurura zurura? Hamna.
Ni maskini tu ambao wanasema unajua nipo nipo bwana. Nipo nipo bwana, unajua nipo nipo. Ana muda wa kutosha. Maskini ana muda wa kwenda kumtembelea baba yake mwezi mzima. Anamwangalia tu usoni, baba umeamkaje? Ah, poa. Mama anaendaje? Poa. Kesho anaamka tena, baba unaendeleaje? Poa. Mama poa. Wadogo zangu mpo vipi? Poa. Kesho poa. Hivyo huo ni umaskini. Sema amen kama unanielewa. Make sure ya kwamba you wake up early, unafanya mambo yako, rudi kwenye kazi. Nafikiri imejiposti. Sema amen. Sema amen. Wakolosai 4:5 anasema enendeni kwa hekima mbele yao walio nje mkiukomboa wakati. Wakolosai 4:5 anasema enendeni kwa hekima mbele yao walio nje mkiukomboa wakati. Kumbe kwenda kwa kukomboa wakati ni hekima. Kwa sababu gani? Kuna shetani ambaye ana tabia ya kuiba muda wa watu. Anaiba muda wa watu, anaiba muda, anawafanya watu wawe maskini. Anaiba muda wa watu ambao takiwa wazalishe mali. Anatembelea ndugu zake mwezi mzima. Anko, ndakutembelea mwezi huu. Utakaa siku ngapi? Ah, unajua ndakaa mwezi mzima. Ah, unajua sisi ni Waafrika. Ni Waafrika. Waafrika ni watu wanaokaa na ndugu. Ndio maana unakuwa maskini. Acha kutetea Uafrika kwamba ni kukaa na ndugu na kuto kufanya kazi. Wangapi wamenielewa? Paza amen.